Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kanicheki kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako. Na hivi sasa nimeandaa grupu la WhatsApp. Hilo grupu ni la watu wote, kwa hiyo unaweza ukajoin na ukawa unapata updates mbalimbali na itakuwezesha kuwa karibu na ndoto zako. Lakini pia lipo grupu lingine ambalo ni VIP, hilo kuna vigezo. Leo nimekuletea video ambayo inahusu jinsi ya kuweka stochastic oscillator indicator kwenye MetaTrader 5 au MetaTrader 4, na hii ndio stochastic oscillator indicator hapo chini. Tuangalie nini maana ya stochastic oscillator indicator. Hii ni technical analysis, ni njia ambayo tunaitumia katika technical analysis ambayo itatuwezesha kuweza kujua momentum katika soko. Kwa hiyo itatuwezesha kuweza kuidentify overbought na oversold condition katika market. Kwa hiyo hii stochastic oscillator itatusaidia kuweza kujua sehemu ya overbought, watu wamenunua sana, na sehemu ambapo watu wameuza sana. Kwa hiyo tutaweza ku place orders. Hapa nitakwenda kukuonyesha jinsi ya kuweka stochastic oscillator indicator kwenye MetaTrader 5. Okay. Na hizi hatua unaweza kuzitumia kuweka kwenye MetaTrader 4. Uta double tap screen yako kama unatumia mobile version, na kama unatumia PC version utaangalia sehemu ya kuweka indicator, hata kama kwenye trading view. Kwa hiyo okay, nitakuja hapa kubonyeza kwenye aka alama. Nikisha double tap screen yangu nitabonyeza kwenye aka alama ka S ambako imekatwa. Nitabonyeza ka alama ka S ambayo imekatwa. Kwa hiyo nikishabonyeza hii alama ambayo ya S ambayo imekatwa, then nitakuja kwenye aka alama huku upande wa kulia hapo juu, then nitabonyeza kaalama. Okay, nikishabonyeza ako kaalama nitaangalia hapa upande huu mkono wa kushoto upande indicators. Kwa hiyo then nita kliki kuitafuta hiyo indicator. Nimekutana na hii indicator ambayo imeandikwa stochastic lili oscillator. Hii ndio ambayo naitaka. Kwa hiyo nitaichagua hiyo stochastic oscillator. Baada ya kuichagua, naona kuna setting hapa, kuna period ya 5, K period ya 5, D period ya 3 na slowing. Okay, naweza nika change lakini haina haja. Hii hivi hivi inafanya kazi katika time frame yoyote ile pale. Inafanya kazi katika time frame yoyote ile pale. Then nitakuja kubonyeza hapa walipoandika save. Okay, nitabonyeza hapo walipoandika save. Baada ya hapo nitarudi katika chati yangu. Nikirudi nitaona hapo chini kama unavyoona, naona kuna mabadiliko, kuna change ambayo imetokea kwa hapa chini. Ili nikuonyeshe vizuri. Ukiangalia hii hapa, hii ndiyo stochastic oscillator, ndio hii hapa stochastic oscillator indicator, ndio hii hapa, na yenyewe ni powerful indicator ambayo unaweza kuitumia. Okay, hii nitakuonyesha huko mbele, nitatengeneza video moja moja jinsi ya strategy ya kutumia hiyo stochastic oscillator. Ukiangalia kuna hizi pointi, hizi pointi, hizi pointi, hizi pointi ndizo ambazo pointi huwa tunakuwa tunazizingatia hizi point. Okay, ngoja ni nini hapa, niweke ka difference hapa sababu rangi inafanana. Nichukue tena hizi point, hizi point ndizo sisi ambazo tunakuwa tunadili nazo, hizi hapa, hizi point, hizi point umeziona eh? Hizi point ndizo point ambazo tunakuwa tuna nini, tunadili nazo, lakini sio muda wote indicator itakupa signal ambayo ni ya ukweli. Kwa hiyo lazima uweze kulielewa soko. Hii indicator utaitumia kama kujiridhisha tu. Kama kujiridhisha tu kwa hapa nipo sahihi. Kwa mfano ukiangalia katika hii point hii hapa ionyesha kuna tunaweza tukaseli. Kwa hiyo tuliseli na tukaweza kupata matokeo ambayo ni mazuri. Alafu pia tukiangalia tulivyokuwa hapa tukaseli, lakini tukapata matokeo ambayo ni mazuri kama unavyoona hapa soko lilienda chini. Alafu pia ukiangalia katika hii point hii hapa, inamaanisha hapa tulifanya nini? Hapa tulibuy. Kwa hiyo tukiangalia hapa juu, okay, tulibuy na tuliona order yetu ilienda hivi. Okay, kwa hiyo imetupa signal ambayo ni sahihi. Lakini in case ukiangalia katika hapa kidogo hapa ungekuwa umeingia chaka. Ya, ungeingia chaka. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kuweza kusoma vitu ambavyo ni muhimu na ni vitu ambavyo vitakuwezesha wewe kuweza kuwa profitable trader na sio kutegemea indicator tu. Indicator inakupa direction. Indicator ni kama kibao tu kinakuonyesha ukitaka kwenda Morogoro njia hii hapa, lakini umo njiani utakutana na njia zingine zinakatisha zinaenda sehemu nyingine na nyingine tena inakatisha inaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo indicator yenyewe imekuonyesha tu direction, lakini kazi unayo huko unakoenda, utakutana na njia nyingi ili uweze kufika Morogoro mjini. Kwa hiyo indicator itakupa tu direction, sio kukuwezesha kuwa profitable trader. Hicho kitu ambacho unatakiwa uweze kujua. Okay, thank you. Tukutane katika video nyingine. Hii ni habari njema kwa wale wote ambao wanahitaji kuweza kujua forex au kujifunza forex. Kwa sasa nimeanza kutoa mafunzo ya forex kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapa kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu au ukanitafuta WhatsApp au ukanitumia ujumbe. Ukinitafuta nitakupa utaratibu wa jinsi ya kuweza kuanza mafunzo. Gharama ni nafuu zaidi. Wekeza muda wako katika kuweza kujifunza trading. Ukijua forex trading utaweza kufanya trading ya financial markets yoyote ile pale. Kwa hiyo wekeza muda katika kuweza kufanya trading. Usikimbilie kuweza kudeposit na kutaka kuweza kutengeneza mamilioni ya pesa. Ndio unaweza ukaotea, lakini utakuwa ni loser kwa siku zijazo. Kwa hiyo wekeza muda wako kwanza kwenye kujifunza. Soko la forex lipo tu. Lakini pia nimeanza kutoa signal. Natoa signal kwa upande wa package mbili. Nimegawa package mbili. Package ya kwanza nimeiita basic package signal, gharama yake ni shilingi 10,000 kwa mwezi, lakini hapa sio kila siku nitatoa signal. Na package ya pili ni VIP package signal, gharama yake ni shilingi 30,000 kwa mwezi. Kila siku nitakupa signal pamoja na setup yake. Naposema setup namaanisha nitakuonyesha hii signal nimeipata, nimefanya fanyaje mpaka nikaipata hiyo signal. Kwa hiyo karibu JtraderFx kwa mawasiliano zaidi, unaweza kunitafuta kwa namba ambazo unaziona hapo. Forex trading ni career kama career nyingine, lakini ni ngumu zaidi kuweza kutengeneza pesa haraka katika forex market kwa sababu kuna mitego mingi sana. Kwa hiyo ili kuweza kuepukana na hayo, wekeza muda wako kuweza kujifunza soko la forex.